Tuandamane hadi tamati, na ambapo vijana wanaendelea kujitokeza kujisajili kuwa wapiga kura ili kuwaruhusu kuwachagua viongozi bora katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Akizungumza wakati wa ziara yake ya ujenzi katika shule ya msingi ya Sikinga kwenye eneo bunge la Bumula, mbunge Wamboka Wanami amesema kwamba amesikitishwa na kauli ya spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kwa kuhairisha azma ya kuwania urais kila mara. Ni kauli ambayo ilikaririwa na naibu kamishna wa eneo la Bumula Hadia Abdalla, ambaye amesema kuwa kila Mkenya ana haki ya kupiga kura na hilo litaafikiwa wakazi wakijitokeza kwa wingi kujisajili kuwa wapiga kura.
Very much for your effort.
Kama wewe uko na ID na wewe hauna voter registration, hujaregister, na usima hoje. Mimi nataka Bumula tukue na kura 100,000. Kura elfu ngapi? 100. Hapa mbele tunataka kupangana maneno ya siasa. We want our vote to count. Nyinyi mmepiga kura kutoka 1963. Kenya hii hakuna Mluya amepanda. Wale viongozi tumekuwa nao ni kutuambia mimi ndasimama next election. Ikifika katikati anasema hiyo hapana, ndasimama ile ingine. Ikifika anasema hiyo hapana, ile ingine. Paka wamezeeka, wamekuwa 8 years. Sasa nataka mchukue kura. Tumekuwa juzi na ndugu yangu Speaker Moses Wetangula. Akasema yeye atakuwa rais 2032. Sasa ameruka. Amesema ati 2027 ati anajipanga atakuwa rais 2032. 2032 ndugu yangu Speaker atakuwa 8 years.
Unfortunately, tangu asubuhi nimekuwa na officer wa IEBC ameniambia hakuna hata mtu mmoja ameenda kuregister. Hakukuwa na mtu hata mmoja ameenda kujisajili. So tutamrudisha mbunge kwa njia gani? Hello? Tutarudisha mbunge kwa njia gani? Maneno peke yake yatampatia kura? Si lazima tushike kura. Kwa hivyo nawasihi, let us take advantage of this period, tujisajili kama huna, kama unataka kubadilisha yote. Unaweza kuwa ulikuwa umejisajili but ulikuwa unaishi kwingine na sasa umehamia hapa, pia utabadilisha.
Na tukitoka huko mtazamaji, kwa